Mchezaji wa Pamba Jiji anampiga chenga Rushine De Reuck, anang'ang'ania zile nyasi, anang'ata majani ya KMC anakula. Moja kati ya wachezaji ambao wanajua radha ya majani na matope ni Rushine De Reuck. Analambishwa nyasi, anakula majani kama mbuzi.
Captain Kizinga, asalamu alaikum.
Naam, naam. Wa alaikum salam ndugu yangu.
Uko vizuri kabisa.
Tunamshukuru Mungu tuko salama.
Captain Kizinga, tumeshuhudia weekend hii michezo kadhaa ikichezwa ya NBC Premier League, lakini washindani wa karibu Simba na Young Africans wote wamemalizana na michezo yao ya weekend hii na wote wamepata ushindi. Kwa upande wako mbio za ubingwa unazitazama vipi? Simba kashinda dhidi ya Pamba, Young Africans kashinda akiwa ugenini dhidi ya Mashujaa kule Kigoma.
Mbio za ubingwa kwangu mimi nasema kila mtu ashinde mechi zake. Kila mtu ashinde mechi zake ndio utaratibu mzuri ambao tutakuwa nao. Kila mtu ashinde mechi zake, tuone mwisho wa siku ni nani atakuwa na hesabu nzuri kwenye msimamo wa ligi au kwenye mwisho wa ligi kabisa. Lakini mchezo Pamba Jiji na Simba nimeutazama. Lakini katika kuutazama mchezo ule bado nilisikitika sana kwa vitendo ambavyo vimefanywa na viongozi wa Pamba Jiji, na hili tuendelea kulizungumza. Sio vitendo vya kiungwana. Kuhakikisha kwamba baadhi ya wachezaji wanawaondoa kila inapofika kwenye mechi ya Simba. Kwa nini inapofika kwenye mechi dhidi ya Simba Kevin Nashon anakuwa sio sehemu ya kikosi cha Pamba Jiji na yule ni mchezaji wa Pamba Jiji? Kwa nini mnafanya hivyo? Kwa hiyo sasa hivi Simba amekuwa na mamlaka juu ya wachezaji wa timu zingine sasa. Yeye ndo anachagua huyu acheze, huyu asicheze. Umeelewa? Simba anapocheza na TRA, wachezaji wengi wa TRA hawachezi. Sawa? Lakini kuna vitu vya kujifunza vingi sana. Na mimi natamani sana huu utaratibu wa kwamba mchezaji umemtoa umempeleka kwa mkopo sehemu, ukikutana nao asicheze. Natamani bodi ya ligi na TFF waufute kabisa. Unapomtoa mchezaji kwa mkopo, muache, ukikutana naye akiwashe ili uone kweli amekuiva. Sio, umeelewa? Lakini wewe umempeleka Chamuka Rabu TRA, umempeleka Mzamiru Yasini, umempeleka sijui nani, wale wote hutaki wacheze ukikutana na wewe. Na wale wote wachezaji ambao unakataa wasicheze ndio unakuta ni muhimili wa timu ya TRA. Kwa mwisho wa siku unakuta kwamba unakuwa ni ujanja ujanja tu. Na ndio kilichofanyika kwa Pamba Jiji. Pamba Jiji tuna taarifa za chini kwamba Pamba Jiji kwamba sasa hivi Kevin Nashon amesainiwa na Simba. Kama amesainiwa na Simba, lakini bado ni mali ya wanamwanza, si ndio? Bado anaruhusiwa kucheza. Bado hajawa kwako. Kwa nini mnaingia makubaliano kwamba Kevin Nashon na baadhi ya wachezaji wengine wasicheze? Mimi nikuhakikishie, kwa yule kipa mbovu Kasari wa Simba, ingekuwepo Kevin Nashon dimba la kati, mimi nakwambia Simba alikuwa anakufa hata chuma 4. Umeona ngoma ilivyokula nguzo ile? Uliona ile? Mimi nakwambia yule kipa yule. Yaani kama angekuwepo Kevin Nashon, angekuwepo Hamisi Abdalla, mimi nakwambia yule kipa alikuwa anafungwa yule. Alikuwa anafungwa.
Simba wakuwa bora mbele ya Pamba Jiji.
Toka lini Simba kawe bora kwa Pamba Jiji? Wewe lini umemuona Simba kawa bora kwa Pamba Jiji? Ndio maana walitengeneza mfumo mapema. Si umeelewa? Kwanza Pamba Jiji kutoka Mwanza kuja Dar es Salaam wamewasafirisha wao kwa ndege.
Taarifa zinazosemekana na wao wanachokisema, wanadai ya kwamba Young Africans yamehusika kwenye safari ya Pamba Jiji kwenda na kurudi. Pamba Jiji hapa tunavyoongea wako Mwanza,
Pamba Jiji alikuwa anakuja kucheza na Yanga.
amekuja kucheza na wekundu wa Msimbazi.
Wao ndio wamewasafirisha na wametoa masharti ya wachezaji wasicheze. Si taarifa zote tunazo. Mnyama ndo kamsafirisha Pamba Jiji kwa ndege.
Wao wanamtaja GSM
GSM ndo anacheza naye. Yaani Pamba Jiji anakuja kucheza na Yanga.
amekuja kucheza na Simba.
Wao ndo wamewasafirisha na wakaweka mpango mkakati. Taarifa tunazo zote. Pamba Jiji wamesafirishwa na ndege na mnyama kuja kucheza pale KMC. Sawa? Na wakawazuia baadhi ya wachezaji wasicheze akiwemo Kevin Nashon. Kwa hiyo waache kusema sema vijineno. Mziki wameuwasha wao na wao ndio wamewaleta Pamba Jiji. Na mimi nilizungumza mapema kwa taarifa tulizozipata, Pamba Jiji kusafirishwa na Simba kuja hapa kwa ndege, Pamba Jiji kuzuiliwa wachezaji wake kucheza hapa, Pamba Jiji hawezi kushinda hii mechi, ngumu. Na nikamwambia kabisa, ndugu zangu, msitegemee. Miongoni mwa mechi ambayo tulikuwa tunategemea kuona Pamba Jiji anamsimamisha tena Simba ilikuwa ni hii hapa. Yaani tumeshawahesabia mechi ni tatu, lakini katika hizo mechi na Pamba Jiji ilikuwemo, lakini wameshtuka mapema, wametuma ndege imekwenda kuwachukua Pamba Jiji, imewaleta KMC, wamecheza nao, imewarudisha Mwanza. Sasa mpira tunaupeleka wapi?
Hamjiamini timu yenu, timu mbovu. Beki yule pale Rushine Deruki kwa mara ya pili analambishwa tope pale KMC tena. Hujaona goli linafungwa, beki analambishwa mchanga, ukuona
Goli zuri sana likifungwa na Pamba Jiji la kusawazisha.
Goli zuri, malizia kabisa goli ambalo beki amekwenda kupata shida, pengine kwa sababu uwanja wa KMC una nyasi, uwanja wa Meja Jenerali ulikuwa na matope, alionja radha ya tope kule kwa Allan Okello. Mchezaji wa Pamba Jiji anampiga chenga Rushine Derrick, anang'ang'ania zile nyasi, anang'ata majani ya KMC anakula. Moja kati ya wachezaji ambao wanajua radha ya majani na matope ni Rushine Derrick. Analambishwa nyasi, anakula majani kama mbuzi. Kocha wa Pamba Jiji kumzuia Kevin Nashon, tumeumia. Tumeumia sana. Mimi naamini Kevin Nashon angekuwepo pale, yule kipa yule Kasari yule alikuwa anaondoka na mabegi yake. Watu kumwita yule bwana ni Kobisi, hawakuwa wamekosea ndugu yangu. Goli kipa gani mnene yule pale, mipira kama ile anaenda vile vitu, mwache Diala akifanya hivi imo toa pa, hamna kipa mule aliyemleta mrudishe kwao. Hamna kipa. Watu wa Simba hawataki kusema, semeni kwamba hamna kipa, semeni kwamba hamna kipa humo. Hey, refa amefanya nini?
Wao wanalia na refa pamoja na kibendera wake
Moja kati ya watu ambao wamelalamika ni Mikoi Kisugu. Nimwambie Kisugu, wewe umesomea wapi sheria za 18 za mpira?
17.
Frank Komba amesimamia sheria 17 vizuri sana. Yeah. Na hii ni madhara kuwa mnawatengeneza waamuzi wawe sehemu ya kuwasaidia. Wakati mwingine yanapotokea mashauri ndani ya inapotokea mwamuzi anatekeleza sheria 18 za mpira, sheria 17 za mpira, mnakwenda kushindwa kuelewa kwa sababu tayari mmeshalelewa kwenye mazingira ambayo ni ya kubebwa bebwa. Unalalamika penalti, penalti kwa wapi?
Haikustahili kuwa penati.
Elie Mpanzu anajiangusha ndani ya eneo la 18, unataka ubebwe? Wamshukuru sana kocha wa Pamba Jiji kuwaondoa vijana wangu. Tayari nilikuwa nishaanza kusherehekea, mimi nakwambia.
Francis Baraza
Hey, wamshukuru Baraza. Kama sio Baraza, mimi nakwambia jana Simba alikuwa anafungwa. Lakini kazi walioifanya ya nje ya uwanja, kuwasafirisha Pamba Jiji, kuwatoa Mwanza kwa ndege, kuwaleta mpaka Dar es Salaam na kuzuia baadhi ya nyota wao wasicheze kwenye mchezo wa jana, imewasaidia. Hongereni sana, imelipa.
wanasema wanahitaji makombe matano na matatu wameshamalizana nayo. Wanalitaja kombe la mashabiki dabi, wanalitaja kombe la wanawake, wanakuja wanalitaja muungano. Hayo wameshamalizana nayo. Wanasema walichobakiza ni NBC Premier League pamoja na kombe la vijana.
Kombe la mashabiki dabi ni kombe gani?
Na wewe ulikuwa mmoja kati ya walioshiriki katika mchezo huo.
Kwa hiyo Simba wanajivunia lile kombe.
Mashabiki wake wanajivunia
Lile kombe. Kombe ambalo unacheza na sisi ambao hatujui mpira. Yaani mimi Kizinga lini uliniona nacheza mpira? Mimi umeona wapi nacheza mpira? Eh? Kombe ambalo beki wa kwetu sisi ni Nabii Meja ambaye ni shabiki wa Simba. Anajivaa kupiga panenka, baba akampa dokta. Dokta huyo naye anaenda kushangilia amefunga goli. Anafanya na hivi. Kombe hilo. Tuwapongeze kwa kujivunia kwamba miongoni mwa vikombe ambavyo wameweka kwenye kabati lao ni kombe la kuwafunga wakina Kizinga ambao hatujui mpira. Tuwapongeze sana. Kombe lingine lipi?
muungano
Ongeleni. Hey, ni kombe ambalo ni muungano, si ndio? Hey, kombe ambalo lilikuwa ni bonanza, sehemu ya kusherehekea muungano wa Tanzania bara na Zanzibar. Ongeleni sana. Kombe lingine mechi mbili mmesaidia. Kombe lingine lipi?
la wanawake
La wanawake. Kwa hiyo wanaume nao wanajivunia.
sehemu ya Simba, ni brandi yao, wanajivunia ndio.
Wanajivunia. Yaani kombe la kina mama wanajivunia. Na mimi nikwambie ukweli, nimemsikia Mama Boko akilalamika. Alikuwa anatafuta nafasi ya kwenda kulishika kombe ambalo amepambana kuhakikisha wanawake wanalichukua, lakini mlangoni amezuiliwa. Mikoi Kisugu anapambana kugombana na Mama Boko mlangoni, Kisugu akalishika lile kombe. Mzee wa Saruti anapambana akalishika lile kombe. Hukumuona mzee wa Saruti amelinyanyua kombe la watoto wa kike? Lakini Mama Boko amezuiliwa kwa sababu afya yake haimruhusu labda kupambana mlangoni. Mashabiki mnagombania kombe la watoto wa kike.
Serious. Kwa tuwapongeze wakina Kisugu, wakina Mzee Saruti, wakina Mzalamu kwa kusherehekea kombe la watoto wa kike. Limewafaa. Kombe lingine
Lilobaki ni NBC pamoja na la vijana.
Sio saizi yao. Kwa hesabu zao na NBC na la vijana. Kawaambie NBC ni kombe ambalo linakwenda kwa watu ambao wamewekeza kwenye mpira. NBC linakwenda kwa watu ambao ni waaminifu kwenye vilabu vyao. Kombe la NBC linakwenda kwa watu ambao wamejitoa kwa ajili ya ujenzi wa timu mpaka kufikia sasa hivi. Young Africans ndo mmiliki wa kombe la NBC. Lazima tuambie ukweli. Tangu NBC wamechukua utawala, tangu CRDB wamechukua utawala, yani haya mabenki tangu yamechukua utawala wa kudhamini hizi ligi, Simba hana mamlaka. Kombe Simba atalichukua NBC wakiacha kazi, Simba atachukua CRDB wakiapumzika. Kwa haya mabenki yapo kwa ajili ya kuhakikisha Young Africans ndio wanachukua vikombe. Kwa hiyo mawazo ya kuchukua kombe la NBC wayafute kabisa, na nikuhakikishie tutakwenda kusherehekea kombe la NBC, kombe la ligi kwa kishindo kikubwa, kwa sababu tunakwenda na hizi alama mbili. Wao washinde mechi zao na sisi tunashinda mechi zetu, lakini hizi alama mbili unazoziona tutakwenda kuitangazia dunia kwamba tumechukua ubingwa, tumepewa na Simba kwa mara ya tatu mfululizo. Simba ametupatia kombe, wewe ukiwa shahidi. 2021 22 tukiongoza kwa alama moja, tumechukua ubingwa kwa alama moja tumeipata kwa Simba. Alitufunga mchezo wa kwanza, mchezo wa pili tukatoka sare. Sare ina maana ilitupa alama moja. Tunakwenda kumaliza ligi tukiwa na alama. Simba katukabidhi kwa mikono yake. Sio, umeelewa? Tumekwenda msimu uliomalizika ule kule. Simba anahitaji kushinda achukue kombe. Pacome Zouzoua pamoja na Clement Mzize wanatupatia kombe. Simba anatukabidhi kikombe kwa mikono yake miwili. Akakataa kuvaa mpaka medali. Tunakwenda tena msimu huu, Simba anakwenda kutukabidhi tena kikombe kwa alama hizi. Alama mbili ambazo ametupatia yeye, sare ya kule Zanzibar, sare ya pale Meja Jenerali. Zinakuwa alama ngapi? Simba kwa mara ya tatu anatupatia kikombe kwa mikono yake. Hata kuja kuamini sherehe tutakayoifanya.
Kituo kinachofuata Young Africans dhidi ya Fountain Gate ya Arusha. Lakini mshindani wako anaelekea Mbeya kwenye mchezo wake atakaocheza majira ya saa 8 mchana dhidi ya Mbeya City.
Kwanza hapo kwenye kituo kinachoelekea Arusha, nitumie nafasi hii kwanza kusema na mashabiki wa Young Africans, mashabiki wangu mimi. Mimi Arusha siendi kwa sababu nauli sina. Nimekwenda Kigoma, nimerudi, sasa Arusha huko mambo yamekata. Sasa mwana Yanga popote ulipo, namba hiyo hapo 0656 200 983. Nipigie mimi nipate nauli niende huko. Kwa sababu wana Yanga, si mashabiki wangu. Wana Yanga wana baya. Mimi nitakwenda Arusha. Watawezesha namba hiyo hapo, wezesha mimi nikwende Arusha. Na kila mechi kwetu sisi ushindi. Na kila mechi kwetu sisi finali. Tunakwenda Arusha, tukitoka Arusha tunakwenda Mwanza. Tukitoka Mwanza shughuli imeisha. Tunabaki tunamsubiri TRA tuchukue mapato yao tuweke mfukoni, twende pale Jenerali tukamalize shughuli tarehe 30. Tukimaliza pale paredi linaanzia kwenye nyumba yetu ile pale. Jumba la furaha lile.
Jumba la maajabu.
Bwana, mimi ni muombe Ali mpaka sasa hivi. Ali tunaomba mechi yetu ya mwisho. Tukimalizana na JKT, paredi la ubingwa lianzie kwenye nyumba ile.
Mbona mapema sana mmeshaanza kutangaza?
Paredi la ubingwa linaanzia kwenye nyumba ile. White House. Jumba la maajabu. Jumba lenye thamani kubwa kuliko ile milioni 30 tuliyopigwa faini. Alama moja ya Meja Jenerali imekuwa ni alama yenye thamani kubwa kuliko milioni 30 ambazo wanayanga wamechangia kwa siku moja tu.
Umesema mtamalizana na mchezo wenu dhidi ya Azam pale Mwanza, lakini tunajua ni mchezo wa CRDB. Vipi na mchezo wa ligi kuu ya NBC?
Mchezo wa Young Africans dhidi ya Azam tarehe 21 unapigwa Mwanza. Si ndio? Tarehe 21, 22, 23, 24 unachezwa mchezo mwingine. Wewe kwa kufikiria kwako wewe mechi ile inapelekwa wapi? Yaani hizi siku mbili hizi unaipeleka wapi mechi? Yaani uwatoe kule uwalete Dar es Salaam. Yaani kutoka kule mpaka kufika Dar wachezaji wamechoka. Wana train saa ngapi? Mashabiki tutakuwa hatuwahi mechi ile.
Kwa hiyo lazima sisi tumewaomba viongozi, mechi ya tuna Azam nyingine zipigwe pale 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 Mwanza, tumalizane na Azam hapo hapo.
Pale pale Mwanza.
Hey, hapo hapo tunamalizana. Huwezi kuwatoa wachezaji bado siku mbili uwapeleke Dar, uwapeleke Zanzibar, uwapeleke wapi? Unawachosha. Waache pale pale wamalizane. Huu ni ugomvi. Ni ugomvi ambao mashabiki walioko nje huku wanasubiri kusherehekea furaha, na sisi tuwaambie Azam. Azam, msikubali kuwapa furaha Simba. Acheni sisi tuchukue ubingwa. Hey, acheni tuchukue ubingwa. Na kama kuna sehemu wana Simba wanategemea ni kwa Azam. Yaani umeshindwa kunifunga wewe unategemea kwa Azam. Serious. Kwa tuambie wana Yanga, vita iliyoko mbele yetu ni kila mchezo sisi tushinde. Na hatuna mchezo wa kupoteza. Kama tunataka tutetee vikombe vyetu, CRDB mikononi mwetu, tumfunge Azam mechi ya tarehe 21.
Simba yupo Mbeya dhidi ya Mbeya City siku ya kesho kutwa.
Simba yuko Mbeya. Niwapongeze sana bodi ya ligi kwa kuwapanga Simba kucheza saa 8 mchana. Simba ni watoto kama watoto wengine. Simba kucheza saa 8 mchana anakwenda kuungana na Fountain Gate, anakwenda kuungana na Mbeya City, Tanzania Prisons na vilabu vingine vyote ambavyo vimekuwa vikicheza saa 8 mchana. Na wasilaumu. Yote ni kwa sababu Simba hana kikombe takriban miaka 4. Hana vikombe. Na huu unakwenda ni msimu wa 5 atapoteza kikombe. Kwa hiyo unapoteza sifa ya kuwa mkubwa kwenye nchi. Unakwenda kuungana na watoto wenzako huko. Kina Mandala wanaenda kuungana na mashabiki wa Mbeya City kwenda kucheza saa 8 mchana. Yeah. Kwa hiyo msimu huu watu wache waende wakashiriki kucheza na watoto wenzao. Ndio maana unaona Simba anakwenda kucheza saa 8 mchana. Na mimi nikuhakikishie wana Mbeya, mlioko Mbeya, Uchebe Yanga, taarifa nilizonazo huko Mbeya, hakikisha unafanya kazi yako vizuri, Simba apoteze mechi. Watu wa Mbeya, tuambie ukweli. Tuambie ukweli watu wa Mbeya. Mnakwenda kucheza mchezo wenu muhimu sana. Sawa? Ni mchezo muhimu. Msipokaza mkashinda huu mchezo mnashuka daraja. Msipokaza mnashuka daraja. Sidhani kama watu wa Mbeya watakubali kuona Mbeya City yao inashuka daraja.
Shukrani sana Captain Kizinga.
Asante sana.